Lakini mimi unajua sikufuatiliza, nikaacha tu. Nikajua washabiki hao. Baadaye mimi na pressure ya mechi. Labda leo niwaibie siri. Mechi nilizoangalia dakika 90 za msimu huu, iwe Dar es Salaam kwa Mkapa ama mikoani, nilizoangalia dakika 90, yani mechi inachezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika 65 au half time au dakika 10 kabla. Na naenda kwa mfano nikiwa mikoani nakaa kwenye yani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV. Yani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washatupiga wale bao, wametutangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP. Tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu hapa. Roho ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao wakawa wanafyatua fyatua pale maneno. Boli litembee, boli litembee. Da. Na kweli siku ile afya kwanza pale kwa pagumu. Kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na kwa Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda, tukirudisha na Mungu akatujalia tukashinda. Basi pale dakika 2 tunakuja na gari mbio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale kuwepo nadhani. Kaambia bwana twendeni mnipeleke. Hata wakati tunapigia simu huko nashuka, kaka yangu, rafiki yangu, kada mwenzangu wa siku nyingi wa Chama cha Mapinduzi, RC Mongella akanita. Tunataniana. Sijaanza nikaanza kusikia sauti kutoka kwa rais na akini. Sasa tempo ya mechi, kama nilivyowaambia, tempo ya mechi ilikuwa kubwa sana, hususan kwetu sisi Yanga, ushatanguliwa kupigwa bao, alafu hali iko vile, rais akawa anakuja kusema kweli kwa ukali ile kwangu na kwa tempo ya mechi nilishindwa kuicontrol. Bahati nzuri Mungu huwa hajanijalia lugha za matusi, kwa hiyo sikutamka matusi hata moja. Nikawa namuuliza kuna kitu gani kwa upole mara ya kwanza. Nikamwambia bana, hapa kuna mtu tunaambiwa taarifa hapa sio nzuri, kuna mtu anasikia ameuawa. Ondoka hapa bwana. Mimi hapa jukwani nahusika vipi? Lakini na sasa ile kuzidi ile, kusema kweli, kama binadamu sikujisikia vizuri. Niliona kama najua unapokaa katika maeneo yale alafu watu wote wanaoangalia, unajua pale sisi tuko chini, kwa watu wote wanaoangalia na ndio wao waliopata hizo clip. Sema kweli pale ikabidi iwe tabu kidogo. Nikabana hapa, hii unachokifanya sicho, kuni provoke hii ni sio. Na mimi nikamwambia bwana, mimi hapa hii sio sawa hata kidogo. Yeye anasema hivi, mimi nikamwambia hii sio sawa. Basi nikasema busara initume hapa niondoke. Pamoja na kwamba nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini kuna watu wakanisihi, bwana usiondoke. Wao wakadhani mimi naondoka kwa sababu ya ile situation, lakini nikasema tayari nilikuwa nishapanga, acha tu niondoke. Basi kawaita vijana wakanitafutia gari kenda zangu hotelini. Nikarudi baadaye, nikarudi hafta mpira ulivyoisha tukashuka chini, wakatoa zawadi, rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa hiyo tukasalimiana, tukapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi, kwa sababu ya Okay, inawezekana ni kweli alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa umri, kwa hadhi ya uraisi, nilipaswa niwe na busara zaidi ya niliyotumia. Nikamtafuta jioni, sikumpata. Jana kama nilivyowaambia, hali yangu haikuwa timamu kidogo, flu kali na kifua kimenibana, lakini usiku nikajikaza, kaambia Hersi, twende kumuona Mheshimiwa Rais. Mimi ni mdogo kwake na kwa nafasi ya urais, na mimi niko katika mpira muda mrefu, tumefanya kazi muda mrefu, na bahati nzuri mimi ni sehemu ya familia na mkewe. Nikasema neno moja ambalo waungwana hulisema wakati wote wanapoteleza. Rais, nimekuja kwa kujibu vile au kujibizana mimi na wewe nilikosea. I'm sorry. Mimi ni mdogo wako, mimi ni kama mwanao. No matter labda wewe ndio ulioanza, lakini kukujibu tu hata kama ulinianza nilikosea. I'm sorry, my president of football. Nimeomba radhi kiungwana. Na kwa leo nikasema niseme ili kuomba radhi wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaona kujibu kule nilikosea.